Oh, yeye ni mwaminifu. Tupo hapa, lakini moja ya siku hizi zijazo tutakuwa pamoja naye, tutamsifu na kumtukuza milele na milele, kwa sababu ni Mungu wetu. Haleluya! Asubuhi ya leo tunaendelea kuisikiliza sauti ya Bwana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Wiki iliyopita Bwana alinena nasi kwa habari ya sisi kumuhitaji Roho Mtakatifu, na asubuhi ya leo Bwana analo neno lingine kwa ajili yetu katika mwendelezo wa mfululizo huo, na anayezungumza nasi asubuhi ya leo si mwingine ni mchungaji wetu msaidizi, Mchungaji Abraham Matungwa Lwamwasha. Nimwalike atuletee maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Hebu mshangilie Bwana.
Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu mwema kwa ajili ya kuendelea na ibada yake. Tumemaliza kusifu na kuabudu. Fountain of Joy, Mungu awabariki. Basi naomba tuchukue nafasi zetu tena. Kama alivyosema mchungaji kiongozi, tunaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu. Tumepatana kwamba tutakuwa nalo takriban mwezi huu wote, tena ni mwezi wa kwanza, kwa ajili ya umuhimu wake. Fundisho hili au somo hili hufundishwa mara kwa mara, hasa kwa kanisa yetu haya ya Pentekoste, na hii ni kwa sababu ya umuhimu wake, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kama alivyosema wiki iliyopita, tuliambiwa tunamhitaji. Mwambie jirani yako, mimi namhitaji Roho Mtakatifu, wewe je? Kwenye je, amesemaje? Wewe je? Amesemaje? Namjua siku nyingi eti. Anasemaje? Anamhitaji, ni muhimu. Leo tunakwenda kuangalia kazi zake. Tunamhitaji kwa sababu bila huyo, yani wewe hapo sio kitu, hata mimi mwenyewe niliyosimama hapa sio kitu. Unakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Niseme hivi, unaweza ukawa hata mtenda dhambi wa kawaida. Unaweza ukamkana Yesu, ukakana imani bila Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamhitaji. Na tukishakuwa na huyo tu tunakuwa tofauti. Mwambie jirani yako, ukishakuwa na huyo unakuwa tofauti. Inawezekana anakubali au hakubali, inawezekana anakuelewa au hakuelewi, ila huo ndio ukweli. Nilikuwa nikijaribu kufikiri tu kwa haraka, labda mfano wa haraka mwepesi. Nchi hii kuna huyu mtu anaitwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kwa asili yule ni mwalimu wa kemia na hesabu sekondari, si ndio? Yule ni mwalimu kabisa. Alimaliza kazi yake akaajiriwa mwalimu wa sekondari, hesabu pamoja na kemia. Ya kuchapa kazi. Kuna huku akaingia kwenye ubunge, akapata ubunge. Kuna huku mzee Mkapa akamchomoa, akampeleka kwenye unaibu waziri. Wote wanamuona hivi hivi, wanapishana mabega. Mara akawa waziri wa ujenzi, kaanza kutupa kilomita za barabara zote za nchi, anakuambia sio hiki kipande hiki, kilomita hizi, bado hiki, hivyo hivyo. Wakamhamisha, kaingia mifugo, kaanza kutupa idadi ya samaki, Walioko Ziwa Victoria, walioko Nyasa, Sangara wangapi, sijui Sato wangapi. Ilipofika 2015, huyo huyo anayetupa idadi ya samaki akateuliwa kuwa rais. Toka siku alipoapishwa na kuwa rais kamili, huyu jamaa ni kiumbe kingine mpaka dakika hii. Ila ni John yule yule, lakini ni rais, ni tofauti. Nini? Uwezo na mamlaka aliyopewa. Sasa hivi hateuliwi, anateua. Hahamishwi, anahamisha. Hatumbuliwi, anatumbua. Hateuliwi, anateua. Lakini mtu yule hajabadilika. Ukimpima damu, blood group, nini, nywele, ila mamlaka aliyopewa. Akija humu usipokuwa mwangalifu, hata mahubiri unaweza ukawa unaenda kwa namna fulani. Yesu anawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka atakapoajilia huyo Roho Mtakatifu. Akija huyo mtapokea nguvu. Sasa mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu, Galilaya na dunia yote. Ila sharti msithubutu kuondoka. Mkristo yoyote bila Roho Mtakatifu, wewe ni mtu wa kawaida. Wewe ni mwalimu wa kemia tu, hesabu kama kawaida. Ukishampata Roho Mtakatifu, wewe ni mtu mwingine. Hata kama unaitwa John yule yule, Rose yule yule, yani kuanzia ni mtu mwingine. Ndio maana hili fundisho litaendelea kufundishwa ili tumjue, tumtambue, kwa sababu ni kweli na ni halisi. Watu wengi husema Roho Mtakatifu hufikiri ni nguvu. Yeye sio nguvu, hapana. Ila tukimpata ndio tunapata nguvu, tunapata yale mamlaka na uweza. Kwa nini? Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, Yesu Kristo huyo. Mathayo 12 nafikiri 28, sio? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nadhani nimepatia hilo andiko, nitajaribu kuli cross check. Amen. Ni Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Hata wote mnajua kila tunapofunga ibada yetu, kila tunapofunga, Wakorintho wa pili 13:14, mchungaji anasema neema ya Bwana wetu na upendo wa Mungu na ushirika wa uwe na, alafu tunatoka tukiwa tumekamilika. Mungu ni wa muhimu mno. Wakati anawaambia subiri mpate nguvu, mpate, walikuwa hawaelewi. Ukimwangalia Petro, Wa kabla ya Roho Mtakatifu na Petro wa baada ya Roho Mtakatifu ni Petro wawili tofauti. Petro wa kabla ya Roho Mtakatifu, Petro huyu alikuwa anatembea na Yesu, anamkana Yesu live. Luka 22:58-62. Luka. Wasomaji wa haraka haraka Biblia, yes, Lugano twende.
Biblia inasema wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali.
Ndio. Ndio. Ni Yesu huyo anaenda kusulubiwa,
Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye, Petro akaketi kati yao.
Ndio. Ndio.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Akakana akisema, e mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe naye u mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Petro akasema, e mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye ni Mgalilaya.
Ndio. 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 Ndio.
Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo akawika.
Hata ukiishia hapo unaipata picha? Unaipata picha na kuuliza. Petro huyu ndio wamevua samaki, wamefanyaje? Imefika saa Yesu anakamatwa kwenye kusulubiwa, anaambiwa huyu tunamuona, huyu alikuwa naye. Akasema nani huyu tena? Kabibi huyu alikuwa na Yesu. Akaambia tu sio kwamba mimi sikuwa naye, yaani huyo jamaa anayeitwa Yesu mimi kwa alivyoandikwa simjui kabisa. Yaani sio kwamba nilikuwa simjui, labda mnielezee vizuri, lakini Yesu mimi simjui. Akaja mwingine akasema hapana, lakini huyu alikuwa nao, ni miongoni, tumuunganishe. Sio mimi, nadhani umeona mtu mwingine alikuwepo katikati, huyu wewe alikuwa mmoja wao. Unaongea kuhusu agenda gani? Kuhusu nini? Yaani hayo mambo, yaani mimi siyajui. Wanasema una kujitoa nini? Ufahamu. Matendo ya Mitume 4:8-10.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu alimfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu.
Petro yule yule, ukisoma hapo nyuma, wameshashuka Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, wameshajaa Roho, anakwenda anatoka madhabahuni, anakuta yule kiwete kilema yuko pale siku zote, watu wote wanamjua yuko mlangoni, anamwambia fedha hatuna, dhahabu hatuna, ila kwa tulicho nacho, nasema kwa jina la Yesu nyanyuka. Saa hiyo hiyo sasa watu wote wakamshuhudia anatembea. Baada ya kusikia hiyo, Mafarisayo wanasema nani kafanya haya? Wanasema kina Petro. Wanawaita, wewe mnafanya haya kwa namna gani? Petro anaambia kwa jina Yesu. Sasa kuanzia sasa hatutaki kuwasikia mnasema kwa jina Yesu. Anawaambia hivi, hii sisi tumefanya kwa jina la Yesu yule ambaye mlimsulubu na mkamkataa. Yule ambaye na yeye ni hapo siku zilizopita tu, mwezi uliopita alikuwa anasema hamjui, ila baada ya Roho. Bwana asifiwe. Matendo 4:19-20. Matendo 4:19-20.
Matendo sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema, Petro na Yohana Wakamjibu wakamwambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu.
Ndio.
Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Bado wanawakataza waseme kwa jina la Yesu. Sasa huyu ni Petro ambaye tayari ana Roho Mtakatifu. Anaambia hukumuni nyinyi, tumsikilize Mungu tuwasikilize ninyi. Sisi hatutaacha kuendelea kulisema jina la Yesu. Tayari huyo sasa yaani ni Mkristo mwingine mwenye Roho Mtakatifu. 5:29 Matendo.
Matendo 5:29 Biblia inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndio. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mkristo mwenye Roho Mtakatifu inapokuja kwenye mizania miwili kwamba amtii Mungu au mwanadamu, akiwa na ile roho, akiwa na ile nguvu, akiwa na mamlaka, yeye chaguo lake huwa ni moja, atachagua kumtii Mungu. Lakini kwa hivi hivi tumemcheka Petro, lakini kwambie hata wewe waweza kumkana Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha yetu. Kwa nini? Ni Mungu. Yesu amekwisha ondoka katika mwili, aliyepo sasa ni Roho Mtakatifu. Kazi zake tunaweza kuzigawa katika makundi makubwa mawili. Kazi za Roho Mtakatifu. Ana kazi ambazo ni za kiungu, ukiziangalia moja kwa moja zimekaa kimungu, lakini pia zipo kazi ambazo zenyewe zinaenda moja kwa moja sawasawa na maisha yetu, zimeungana moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni muumbaji, hizo za kimungu. Roho Mtakatifu ni muumbaji na mwenye sifa ya kuumba. Mwanadamu ana sifa ya uumbaji? Mwanadamu anaumba? Ni Mungu tu. Kwa hiyo kama ni muumbaji ni Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 2 na Zaburi 104 mstari wa 30. Mwanzo 1 mstari wa 2, alafu tutasoma Zaburi 104 mstari wa 30. Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 2 Biblia inasema,
Tena anzia wa kwanza tupate vizuri.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amen. Yeah. Yeah.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen. Ilipoumbwa dunia, yani kama unayoiona dunia, unaona maji, unaona uhai, haikuwa hivyo mwanzo. Iliposema ilikuwepo tu, yani kama utupu hivi, yani sio life, haiishi. Ndio sema Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa nchi, uhai ukaingia katika dunia. Ndio leo unaona miti inachipuka, tunasema tuna oksijeni, tuna nini, tuna kila kitu baada ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sifa mwekazi kwa mojawapo ni ile kazi yake ya kuumba, uumbaji. Hata Bikira Mariamu anaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na utakaye kizaa kitakuwa ni kitakatifu, huyu atakuwa ni Mwokozi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi 104 na mstari wa 30.
Biblia inasema, waipeleka roho yako, narudia, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Ndio. Rudia tena.
Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Ndio. Amen. Bwana anapoachilia roho yake, wanaumbwa watu, wanaumbika, na uhai unaingia juu ya nchi. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu Mtakatifu huyu ndiye anatoa mapepo. Mathayo 12. Mathayo 12. Mathayo 12, ngoja nione tutasoma 28, lakini nataka tuanzie hapo juu kidogo. Mathayo 12 Anzia 22 hapo Lugano mpaka 28.
Biblia inasema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia wakasema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake. Basi ufalme wa Mungu utasimamaje? Ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Nikitoa pepo, na naomba uelewe, sio Petro huyo, ni nani? Ni Yesu. Nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 87 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoa pepo. Nafikiri nimewahi kuwashuhudia. Nimetoka kanisani pap, wakanivua wakajua nimeokoka, binti kapagawa akaletwa nyumbani. Niko peke yangu, hakuna CAs, peke yangu. Yaani nimetoka kanisani tu hivi mchana pap, wakajua pale kuna mtoto mlokole, akaletwa eti binti. Nyumbani wote hawajaokoka, ila wanajua mimi nimeokoka, kaletwa binti ana pepo. Nikakumbuka tumeshaambiwa unaweka mikono kwa jina la Yesu. Tushafundishwa sija why. Wanajua nimeokoka, siwezi kusema siwezi peke yangu, itakuwa ni aibu na niko peke yangu. Ikitokea tafrani itakuwaje? Nikaweka naye weka kwa nikaweka mkono. Weka tu hivi mkono. Mchana hivi kweupe, alafu ikaanza wewe, ikageuka. Nafikiri aliona ile hofu, wewe. Wewe. Yaani wewe ndipo nitakuingia. Sema kwa jina, kwa jina. Yaani niliposema tu wewe nikasema sasa hivi. Yaani kwa hiyo nami nikazana tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi akaachia. Nasikia subiri sasa utaipata. Yaani kwamba mnasema naambia si ametoka huyu sasa. Yaani baadaye nikawa nafikiri ule mkono ule zinatoka, yaani hata kama nilikuwa nasubiri kwa hamu. Siku hizo tunasali asubuhi na jioni, saa 10 ifike haraka niwahi, kama itakuja kutokea nitakuwa niko tayari. Kuna wazee wa kanisa, kuna ndio. Mimi experience ya kutoa pepo haikuwa tunashuhudia tumeenda kushuhudia wote, hapana. Live peke yangu na watu wote wanaamini. Binti kafunguliwa, mtumishi bado anajisikilizia itakuwaje mpaka jioni. Sikuona pepo. Nikaenda kusimulia mchungaji na ndo wala haiwezi, yani hiyo imeisha. Lakini kufundishwa tu, tukawa tunafundishwa sana kwamba ukikemea inatoka haiwezi nilikuwa najua practically. Ukiona unatoa pepo, ufalme wa Mungu uko ndani yako, ni kwa Roho wa Mungu. Najua ziko feki, ndio maana walimwambia hivi kwa Beelzebuli, wewe si waganga. Kienda Bagamoyo, Bagamoyo kutana Sumbawanga anachemka, chemka Sumbawanga kutana na Lindi anachemka. Yaani wenyewe kazi yao yenyewe ndio unajifitini, wa ibilisi ni hivyo hivyo mpaka yaani ukiwekewa kadogo ukutana na makubwa hivyo hivyo, ukikutana na makubwa zaidi yani unapigwa hivyo hivyo, unapigwa mpaka upate ile konko. Ndio hivyo, ndio unaofanya kazi. Yaani vitu vingine basi tusijui. Ndio hivyo.
Wakawa wanasema na Yesu, hivyo akasema huyu sio mimi, nafanya kwa Roho wa Mungu. Mtumishi, wewe hapo bila Roho Mtakatifu, wewe paka na kutoa, yani paka wanakuhamisha nyumba, utahama Dar es Salaam yote. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu, na wenyewe wanatambua. Nimewahi kuwasimulia mtumishi mmoja wa Mungu akaenda Sumbawanga, wamefika kwenye mkutano, narudia tena, wamefika hivi titititi. Sasa vipo vile vizee vya mji wakakutana. David njoo chap chap. Sasa na huyu mtumishi wa Mungu naye yuko wa mjini, afu yuko vizuri tu. Kwa hiyo kukutana tu hivi, ya wapi hiyo? Anamuuliza ya wapi hiyo? Ndio jamaa akasema ya mbinguni hiyo. Software zilisomana, ila moja ilikuwa ni ya juu, moja ni ya chini. Yaani aliposhika yule mzee alisikia umeme, alafu ule umeme yani akatambua hii ni kubwa kuliko yake. Sasa namuuliza hivi, hiyo we ya wapi hiyo? Akamwambia hii ya mbinguni. Wakaendelea na mkutano wa Injili. Sasa hivi vitu sio hadithi. Yaani tunapoambia mjue Roho Mtakatifu na umjae na uwe naye ni muhimu mno. Very important. Yeye ndio huwa anatusaidia kutubu dhambi zetu na kuziacha. Yohana 16 mstari wa 8.
Biblia inasema naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Yeah. Mtu unapomhubiri Injili mpaka afika mahala akaona kweli mwenye dhambi na nini anatubu, ni Roho anafanya ile kazi. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu anazaa upya. Roho wa Mungu anazaa upya. Yohana 3:5 mpaka 8, andika kwanza. Alafu Roho wa Mungu ndiye anayefufua. Roho wa Mungu ndiye anayefufua. Warumi 8:11. Alafu ya sita, Roho wa Mungu ndiye anayevuvia. Roho wa Mungu ndiye anayevuvia. Petro wa pili 1:20-21. Tusome hii ya ufufuo, Roma 8:11, Lugano. Warumi 8:11.
Warumi 8 mstari wa 11, Biblia inasema lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, naye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mwezi wa 3 wa 4 mwaka huu sijaangalia, tuna Pasaka, si ndio? Tuna Pasaka watu wa Mungu. Tunakumbukia nini? Kufufuka. Aliyefufuka ni nani? Biblia inasemaje? Nani kamfufua Yesu? Nani kamfufua Yesu? Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Sasa nasema hivi, kuna huwa tuna yale mawazo kwamba Mungu Baba yuko juu, Mungu Mwana yuko chini na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kama Roho Mtakatifu anamfufua Yesu, sasa nani mkubwa basi? Kama unataka kufanya kiukubwa ukubwa, nani sasa? Hata usema kabla hajaenda kuomba siku 40, Biblia inasema wazi akiongozwa na Roho. Yaani jeuri, ukionaga wapendwa, jeuri, ujasiri, nini tunayo yote, Roho ya mbinguni hiyo, cha ile ya wapi hiyo? Mbinguni. Hiyo ndio ujasiri wetu. Jana siku kulikuwa na kikao, si ndio Devi? Si mipango, mikakati. Unajua baada hapo kinafuata nini? Maombi kabla ya utendaji. Kwamba Roho shika hiyo, tunaondoka na hii hapa, haya. Roho shika hiyo, tunaanza hii hapa, haya. Mipango, maombi, kazi.
Petro wa pili 1:20-21.
Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa katika kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaposhika Biblia hivi hivi, ukishika Biblia hivi, hayo yaliyoandikwa humo hakuna neno la mapenzi ya mwanadamu hata moja. Ni chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuonya. Muulize jirani yako, unaye mwenzangu? Muulize. Mwangalie usoni. Unamwonaje? Hebu mwangalie ukimwona. Anaye au ndo tunaona anaye kweli? Kwa hiyo hajifichi wenye naye. Anaye. We hauna jirani? Yaani jamaa hata hataki hata kumuuliza jirani yake, bwana mimi usitaki. Ni muhimu mno. Tutateswa, utapigwa, utagaragazwa, utatishiwa kufukuzwa kazi kama huwezi kumwacha. Na lazima baadaye ushinde. Yaani hiyo ni formula kwa watu wa Mungu. Utapigwa, utanyanyaswa, we, utapigika, siku ya siku utachomoza tu. Na hiyo chomoza yako moja ya roho inatosha, inakava yote. Yote huwa inakava yani. Lakini unapotembea unajua naye. Haya yalikuwa ni ya kiungu zaidi: uumbaji, kutoa pepo, kushawishi dhambi, kuzaa upya, ufufuo na uvuvio. Twende yanayotuhusu kila siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, mwambie tupo pamoja. Sasa unamwangalia na unauliza afu mbona umeniangalia mimi? Muulize tupo pamoja. Anasemaje? Eh? Amina eh? Roho Mtakatifu raha sana. Sana tu. Sana. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Korinto wa kwanza sura ya 12 6:11 Lugano.
Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura 12 kuanzia mstari wa 6, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Sawa sawa.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndio.
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 12.
Bwana hapo hapo hata hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu ni yule yule, anatenda, anafanya kazi zote hizi, lakini kila mmoja anapewa ufunuo kwa kuongozwa na Roho. Hii imetuchanganya, hebu muite fulani ana karama, pambanua neno la hekima, Mengine tu imani, yaani jamani na imani, yaani mna liko nganga kama nganga hivi kina Shadraka, Meshaki na Abednego, unatupa kwenye moto hivi unauona hivi. Danieli wanazuia hamna kusali huku si Babiloni, hakuna. Ikifika tu huyo anageuka. Lakini anasema anayefanya kazi zote hizo ni Roho. Maana yake nini? Kumbe bila huyo basi hatuimbi. Si unaelewa maana yake? Bila hiyo hatuhubiri hapa. Ni kavu tu. Hakuna unachofanya. Anasema anayefanya ni anaangalia kila mtu, kila mtu kadri apendavyo. Maana yake nini? Ili uwe Mkristo kabisa, uwe na impact, uwe na athari, lazima uwe na Roho. Na anasema sio nguvu, ni mtu kabisa. Anasema atawaletea msaidizi. Msaidizi ni Roho, yani ni upepo, ni moto, ni maji. Zile ni lugha kweli zimetumika kuwakilisha, lakini Roho Mtakatifu sio upepo, sio maji, sio moto, ni ishara tu zimetumika, sio njiwa. Sema kwa mfano wa hua, si ndio alishuka, sio sauti ikashuka, kwa mfano wa. Lakini Roho mimi nasema hivi ni mtu, yani ni mtu, nafsi ya Mungu. Naweza mkazungumza, mkakaa, mkanini, mkamuona. Yohana 16:13.
Yohana 16 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yote yajayo atawapasha habari yake.
Atawaongoza katika kweli yote, atawashauri, alafu yale yote atakayopata habari zake zote atawaambia, halafu hata yale ya mambo yajayo. Bwana asifiwe sana. Ya mambo ni kweli, ya mambo yajayo, hata kama ni ya kawaida haya. Asubuhi niliwapa ushuhuda na urudia 2015 tukawa tunaenda nyumbani kwenye kikao cha mambo ya mirathi haya baada ya mzee kufariki. Tulipokuwa njiani hivi naendesha gari, lakini nasikia kama mtu kabisa anazungumza, ananiuliza hivi, kwa mfano mkienda hivi vinavyozungumza mkafika, alafu wale ndugu wakasema hivi, nyie hampaswi kuchukua kitu chochote, mtafanyaje? Tuko kwenye gari hivi. Yaani mimi nikasema tu, yaani hatupaswi kupata chochote kivipi yani? Yaani kivipi? Huku tunapiga story na nini? Nilipochelewa akasema, wakisema hivyo nyinyi waambieni chukueni. Nikauliza kwenye gari, jamani hivi kwa mfano tukifika kule wakisema hivi sisi hatupasi kupata kitu chochote, tutasemaje? Mmoja akasema wewe naanza kusema nani hilo wazo katoka wapi? Naanza kusema kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Alafu akasema yaani kwamba waseme hakuna kitu kama hicho. Na mchungaji akasema basi ene wakisema kama wanataka basi tuachie. Pap, tukagonga nyumbani, tukafika. Pap, kikao kikaanza. Kikiri, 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 kikiri. Huku na huku, huku na huku, huku na huku.
Bana, sasa sisi bwana, kama mzee alivyosema bwana hapa, hizi mali ni 1 2 3 mfano nani na nani na nani na nani na nani, lakini wewe na wewe nyie bana hammo, nyie ba mkarithi ujombani. Tuko Karagwe, hiyo ngoma wanaofahamu tulikuwa Nyakanazi. Hilo swali naulizwa ilikuwa Nyakanazi kule. Sasa Nyakanazi mpaka Karagwe kuna masaa kama matatu hivi, mawili. Yaani ilipopigwa tu kwamba nyinyi hamstahili, labda mkarithi ujombani. Sasa nikasema ndio mzee alivyosema Nachukua Biblia nikawapa andiko pale. Nikasema basi sawa. Sawa. Chukueni, ninyi chukueni, alafu sisi tutaendelea kama kawaida. Na baada ya kusema haya naomba tuachane. Yaani hapo tukasimama, nikamwambia simameni, waliokuja nao wasimame. Ingia kwenye gari, ingia kwenye gari. Kwa hiyo mnaondoka? Tunaondoka. Kwa hiyo ina maana kwa mfano mmoja, hata mimi nikifa hapa ina maana sasa wewe hauwezi kuja kusema labda nani atachukua sehemu yangu. Tunaheshimu kauli ya mzee. Nimesema ndio nilivyosema Kumbe wenzao tushaambiwa, yani mkienda watasema hivi, jibuni hivi. Anaposema kupasha habari, na pengine iliuma hatukuelewa, lakini kadiri siku zilivyoendelea tumeanza kuelewa ni kwa nini Roho alisema waachie. Juzi tulienda na mambo fulani niyaona kabisa kama naanza ile aha yajayo, tawapasha habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo hutufunulia hata mambo ya mbele. Mtakatifu kwa maisha ya kawaida ni mwalimu. Hii kabisa nafundisha kama walimu wote wa nyumbani, wa sekondari. 14:26 Yohana.
Yohana 14:26 Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Fundisha, fahamu kufundisha, kufundisha na kumtoa mtu ujinga. Hii maana yake hii, hii maana yake hii. Hata mimi pale nilipofundishwa nifikiri pepo atarudi, hamna, kumbe ilikuwa tu ni ujinga, nikatoa ule ujinga, harudi. Kaelewa na kukumbusha yote. Nafundisha. Warumi 8:16.
Warumi sura ya 8 mstari wa 16, Biblia inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ukiwa na roho wa Mungu huambiwi una roho wa Mungu. Ukiwa na roho wa Mungu hata wewe unajua kwamba una roho wa Mungu. Yaani hiyo ni fact. Tukampata binti mmoja wa ndani wa kazi, miaka ya nyuma hapo. Tukakaa naye, binti msafi, anafanya kazi na nini, lakini saa nyingine ukimchokoza wa mama yeye sio anasema sema ni nini hivi hivi hivi. Kuna mama mmoja sio alisema sema, yani alisema tu tena, sisi hatukuwepo, akawa amesema sema mambo yanayohusiana na sisi, ilikuwa ni kama mko kwenye compound, mji huu na mji huu na mji huu. Sasa yeye anatoka hapo anapita katikati nyumba na nyumba ile, alafu ana mwili na ukimwangalia kweli, yani akiamua kuwa aggressive ni aggressive.
Na yule mama alikuwa anazungumza maneno yuko nje kibarazani. Akachukua ndoo anaenda taratibu, jamani, haya taonana wabaya, haya taratibu jamani, haya, anakwenda yani. Yule mama alikuja kumwambia mme wake anakata rufaa, mwambie Madam Zera huyu binti yake kwa kweli, yani au mwambie huyu binti huyu, anakwambia mume wake sisi humu ndani hatuna amani. Yaani wakibaki wawili yuko hivi wanakuwa wako ndani na watoto. Tukakaa naye mimi siku moja hivi, akasema, anambia dada, mimi bwana jini wangu ameniambia niondoke hapa. Mimi tu niondoke. Siku moja tuna tafrani fulani, tukawa tumuelewi vizuri, tukaomba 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 usiku kwa mapambano kweli, kesho yake asubuhi ameamka, mimi bwana jini wangu, yani msarabu lakini Watanga, mimi jini wangu ameniambia niondoke hapa. Yani nakulinganishia mwenzako anafahamu jini yake kamwambia aondoke. Wewe roho anapokuambia husiki. Yani huyu anafahamu kabisa. Na kweli unafikiri tuligombana, lipa nauli nini nini nini. Unasema kwani hamkumshuhudia kwa nguvu? Unafikiri unaokolewa tu kwa nguvu kwa maneno? Hamna. Anaitwa Fatuma kutoka Pangani. Zamani sana, miaka karibu 20 iliyopita, sio leo, 2000. Anasema hivi, Roho wa Mungu hushuhudia. Tunarudia tu, leo ni shule. Muulize jirani yako, vipi wewe? Muulize, vipi anashuhudia? Muulize. Muulize anashuhudia. Kutuombea. Warumi 8:26. Warumi 8:26.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Ndio muhimu unasikia watu wananena ile. Mimi naenda kuomba hivi, nikiomba hivi, naomba na Mungu nisaidie hivi hivi. Unapambana vitu fulani labda shule nini nini. Lakini Mungu akiangalia, yani Roho anapoona hivi, in fact wewe kinachosumbua la sio shule, kuna kitu ambacho kikitengemaa tu hata shule inafanyaje? Inakaa level. Sasa unapokuwa unaomba hivyo unaona kwamba anakamata, akikamata tu ulikuwa unaona ma VX baadaye hata vinaombani hata hujui vyote vinatoka. Yaani yale yote ulikuwa unaombea ombea sio magari sio nini mawenge yote. Ukija kupiga amen, yani ukiachia unasikia kabisa mwepesi nini nini, alafu unaona majibu live. Kumbe issue kwa inasumbua shule, sio shule, kuna issue iko imeungana na shule ila haiko wazi na wewe huijui vizuri. Sasa ukiingia ukaanza kuomba katika roho na kunena, msionena sasa, mwenzako unanenaga mwenzangu. Muulize. Alafu mwambie huwezi kunena kabla hujajazwa. Kwa hiyo huwezi kudanganya. Mwambie maombezi yatakuwepo. Nafikiri ni faraja tosha kwa upande wa pili. Ndio maana mkinena vile anasema hufahamu vile ambavyo hatuwezi, anapeleka kwa Mungu. Majibu yako wa shule inapanda, amani inakuwepo, unaanza kuhudumu kama kawaida, ni kila kitu. Nyumbani ghafla unakuletea taarifa nzuri, unashangaa leo mama akasema hivi. Hey! Maombi yako juzi mlikuwa mmefunga na kuomba, Asifiwe sana. Anaongeaga huyu Roho. Anafanyaje? Anaongeaga. Matendo 13:2.
Matendo 13 mstari wa 2, Biblia inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mtakatifu akafanyaje? Roho Mtakatifu nitengeni nani?
Barnaba na Sauli.
Anataja majina kabisa. Tunaweza kusema nipeni yule mwenye rasta yule na yule mwenye kalkiti walete hapo. Hapo mnacheka mnafikiri havipo. Yaani ni kawaida usikia. Wewe mwenye mimi njoo. Na wewe mwenye kalikiti njoo. Wengine wote wanaona, ila wewe unakuwa unasikia vitu vinavyopiga au ujumbe kabisa unakuwa unaelewa tayari. Kwa nini? Kwa nini? Wakorinto wa kwanza 2:10b. Wakorinto wa kwanza 2:10b.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Roho hufanya nini? Chunguza yote hata mafumbo. Yaani ukiwa na roho hapo. Leo unasema, yaani unajua ukitaka kusangia ukifananisha roho utafikia ma CT scan na ma MRI yale ukienda. Wanakuona hivi ukipitishwa kwenye inaitwa MRI au CT scan ukipigwa x-ray mpaka yale mle ndani kwenye crack inaonyesha ile. Unaona hizo software. Kienda hii CT scan haiwezi peleka kwenye MRI. Kienda ukitoka ngambia kuna kaufu hapo sio mshipa umefanyaje. Lakini daktari si picha, si ukienda ukapigwe picha, hata kupige na makamera gani haya kawaida hakuna, hizi CCTV hamna. Mimi wanaona baadaye, yani Mungu amewapa moja ya bilioni moja ya knowledge yake sasa. Ndio angalau inawasaidia pitisha, tengenezeni mtambo, mkimlaza mtu mkimpitisha humu akitokea upande wa pili, mtaona humu angalau kwa ndani huwasaidia saidia wanadamu siku zao angalau chache. Waona umeandikwa MRI wapi? Besta Kinondoni unapitishwa hii. Wameona nini? Sijui kuna kanini huko. Mtawapaka dawa hizi unapewa. Unadunda miaka miwili mitatu. Lakini yeye Mungu yo hahitaji MRI, hahitaji CT scan, anaweza akaja hapo, jamani kuna mtu hapo unasikia maumivu hapo. Inua mikono, ukiinua, ikipigwa moja ukitoka unasikiaje? Kamepotea. Yaani ni MRI hapo hapo, ni doctor hapo hapo, ni dawa hapo hapo. Ndani ya sekunde moja, finito. Anaitwa Mungu. Hizi knowledge tulizonazo hizi tunazo funga makamera nyumbani sawa, tunafunga CCTV na nini, zinasaidia kwa sehemu. Makata ina CCTV, watu wa Mungu. Unajua tu lazima ujiongeze, ina CCTV Makata. Hamna. Huyu anaingia mzima mzima. Lakini inasaidia saidia kuona, lakini ukiwa na roho wa Mungu akiamua anakutaarifu, wanakuja wale, fanya 1 2 3. Saa ingine anaandaga mazingira tu. Yaani hata wewe huyajui. Pindi fulani kapitia ugomvi na jirani yangu, akawa ameandaa vibaka vibaka vijana wakati natoka kazini wanivizie, sio wanichome visu bisidisi nini. Mmoja wapo akatoka, brother, yule mzee nini nini hivi hivi, kwa hiyo utakuwa mwangalifu. Sawa. Yaani mambo ya Mungu haya. Jioni moja nimekuja nikashuka pale naposhukia, kuna kanisa kama nitembea napita sehemu mbaya mbaya, enzi hizo bado sio serikali, yani vurugu kweli, watu wanachoma visu nini. Tukashuka.
Hivi tukashuka, tuliposhuka yani kama tunashangaa shangaa na mama hapo kaingia dukani. Na wenyewe kumbe walisha kuwa round. Ndio time za kurudi wameshani study, ndio mida ya kurudi. Basi tukaenda hivi, afa kama tumerudi, tukarudi dukani. Mwe dukani tena hivi tukawa tunatoka, yani tumeenda hatua tano tu, defender ikatua. Kutua nao kama wametumwa, kama ta vijana walioko pale. Eba yule mzee noma. Kumbe sisi wala. Kwa hiyo akajua kwamba tuliposhukia pale tulienda maana hivi afu tukarudi, kumbe tulikuwa tunawazuga ili defender ije. Tulipoondoka tu ikaingia, ilipoingia tu idao. Mbezi. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ana mambo yake. Mwambie jirani yako Mungu ana mambo yake. Tunakosa raha nyingi. Yaani tuna raha nyingi. Haya yote Roho Mtakatifu. Yesu haji tena kutembea hapa Dar es Salaam Kariakoo, haji. Hiyo awamu imepita. Awamu iliyopo ni ya kutembea na Roho Mtakatifu. Unasafiri basi labda usipande hili, panda hili. Mbona anasema tu? Wanakushusha unang'ang'ana tu. Wanakushusha. Wewe ujiulize tu, kila unashushwa tu unang'ang'ana, unashushwa unang'ang'ana. Si uache. Yaani malaika umeshindwa huelewi kama Balaam. Punda anamwambia, wewe toka lini bwanangu mimi? Mimi kila siku nago. Wewe ushangai tu siku zote unakataa kwenda. Hebu fumbua macho uone. Punda anamuona malaika, mwanadamu amuone malaika. Hiyo ni kama ni maajabu. Ghafla basi nimekula mzinga. Lakini ulikuwa unashushwa tu, unang'ang'ana tu. Unang'ang'ana, huwezi kutulia Mungu, si utulie. Kwa sababu mpaka hapo una shida, hutembei naye. Yaani hata akiongea huji. Cha kukusaidia anawajaza wale gesi wanakuwa wanakukataa. Yaani ili tu akusaidie. Anawajaza gesi makusudi. Kwa sababu mkiongea huelewi, humjui. Wewe unamjua yeye ni wa kuabudu tu, ni wa kanisani tu labda hivi, tukiongana na mchungaji ndo roho yupo ananiombea, tukimaliza hapo mimi napalangana na maisha. Sio hivyo. Roho tunatembea naye kabisa. Unasikia unapenda kweli kwenda kwenye ile sheria, yani umepania kweli, lakini kila inagoma, unafanya hivi, ukiwasha gari aliwaki, ukisema ukibadilisha betri mara imekufa, ukifanya hivyo bado tu hujaelewa. Basi kemea haya, umekemea gia zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kitu kiko pale pale, hujaelewa, unang'ang'ana. Huu mwezi ni wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni rili. Yaani muda hautoshi, tukisema tuambiane hapa na shuhuda zenyewe live haitoshi. Lakini ni mzuri mno. Ila ana utaratibu wake. Sio automatic. Mwambie jirani yako sio automatic. Yaani umekaa tu hivi eti ukimvuta tu Roho Mtakatifu. Roho Hata kula tunapika, kinawiva, tunatenga, tunanawa, tunaanza kula. Hivi hivi tu Roho Mtakatifu amesema atawakumbusha. Akukumbushe yapi? Unasoma neno wewe? Mchungaji, mimi nimemaliza 66, yani nimepiga yote tena ile sio ya kuvimbiwa, mdogo mdogo tunapiga leo mbili na tulia. Piga kesho mbili na tulia. Sasa anaweza kunikumbusha Lwamwasha ile Isaya 65 ile. Ananikumbusha kabisa. Ananikumbusha ninayo. Sasa umejaa miradi yayo, sio umejaa nini. Sio vibaya kujua ya ulimwenguni, sawa, unajiacquaint na yaliyopo. Lakini humu Isaya tumemaliza leo 66, hizi sura tumezipiga, unazo. Hivi unadhani wewe ni mtu wa kawaida? Hebu fikiria hapa hivi, mimi nimejaa sura 66 za Isaya. Mimi ni mtu wa kawaida? Na ile mistari yote.
Tunaanza kesho nyingine, napiga naomba, na kesho naenda maombi siku 21. Jipange. Jipange isikupite hiyo. Yaani siri za watumishi ndio hizo za Wakristo. Yaani kesho, yaani leo uambie mwili, ambia masufuria, ambia kila kitu 21. Usiache. Ndio huku sasa tunaenda naye sasa. Aombe na wewe. Ndio utaratibu, lazima umtafute, lazima usome. Wewe ulikuwa best student hivi ukienda vinaingia kichwani. Sio unasoma au? Haya, formula ni hiyo hiyo. Soma neno, omba, wala usitake makubwa. Chukua dakika 10 tu kila siku za kuanzia. Sura moja moja tu kila siku, na uweke muda maalum, kama ni saa 9, kama ni saa 10, ikifika tu. Siku hizi mna alarm, tulikuwa tunazama tunaamka kwa kuku, baadaye ukatusaidia akiwika tu unaamka, unasoma, unaomba. Lakini siku hizi basi mna alarm. Lakini baadaye Bwana akatusaidia akatutoa kwenye kuku, ikawa kama tabia, ikawa kama tabia, baadaye ikawa roho kabisa. Hata ule umechoka vipi, ikifika tu mkacha unaamka, unapiga neno lako, unapiga maombi, unaanza siku. Uwezi jaribu wiki moja, una muda maalum wa kuamka kusoma sura yako moja, una muda huo huo unaomba hata dakika 15 wiki nzima, afu ndo unaanza siku. Kwanza utagundua siku unayoanza bila neno la maombi, hiyo siku unaiona kabisa, yani mambo yana scratch, mawingu yamejaa kila sehemu. Ukienda kwenye ondokasi mara pochi imekatika, ukienda hivi mara wamekukanyaga, yani kila kitu kinakuwa kiko hivi, wanaita fazi. Wewe jaribu tu, lakini sio umeanza vizuri. Sasa usimame, uombe, umwambie unavyomtamani na umwambie akusaidieje utembee naye. Usimame.